Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa I Am Catholic. Leo ni siku njema na tukualike kwa wakati huu tujifunze na kukumbushana mengi juu ya imani yetu Katoliki, lakini hasa katika matendo mbalimbali ya kiliturujia ambayo hufanyika katika maadhimisho ya misa takatifu. Watangazaji wako leo ni mimi Rose James Kipeleka na Jennifer Joseph Nkulula. Leo tutazungumza na kujifunza juu ya ishara ya msalaba. Tunamaanisha nini tunaposema ishara ya msalaba, ama tunakusudia nini? Hili ni tendo la mtu kugusa paji la uso juu kidogo ya kitovu, yaani chini kidogo ya kifua na mabega kwa kutumia mkono wa kulia, huku akitamka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tunapofanya ishara ya msalaba, tunakiri ukombozi wetu uliopatikana kwa Yesu Kristo kupitia msalaba. Pia tunakiri Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaposhikanisha vidole vitatu wakati wa kufanya ishara ya msalaba, tunajiunganisha na Mungu katika nafsi tatu, na vidole viwili vinavyobaki tunakiri umungu na ubinadamu wa Yesu. Tunapotumia vidole vyote vitano, tunakiri madonda matano ya Yesu Kristo. Tunatumia mkono wa kulia kufanya ishara ya msalaba unaomaanisha mamlaka. Tunapoanza kufanya ishara ya msalaba, tunaanzia kwenye paji la uso, kisha juu kidogo ya kitovu, ikimaanisha Mungu Baba alimtuma mwanae kutoka juu mbinguni na kuja chini duniani. Tunaelekea bega la mkono wa kushoto, kisha kulia. Hii inamaanisha yule aliyetumwa kutoka mbinguni kuja duniani alitutoa katika uovu, yaani upande wa kushoto, na kutuleta katika wokovu, yaani upande wa kulia. Baada ya kukiri vyote hivyo, tunafunga mikono ambapo dole gumba hupishana kwa kutengeneza namna ya msalaba kama ishara kuu iliyotumika katika kumnyanyua yule tunayemwabudu, yaani Kristo Yesu. Na mwisho tunasema amina, tukimaanisha na iwe hivyo, yaani tudumu katika ukombozi huo. Lakini je, tunapoenda kwa ajili ya kushiriki adhimisho la misa takatifu, tunapaswa kupiga ishara ya msalaba mara ngapi?
Kwa wakati huu tukualike msikilizaji wa I Am Catholic, tuungane na Padre Donasius Martin Chilongani wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma akitueleza ni wapi mwamini anapopaswa kupiga ishara ya msalaba na kwa nini.
Tunapoongelea misa takatifu ni tendo la kisadaka ambayo tunarudia sadaka ile ile ya Kristo msalabani, kujitoa mwenyewe kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima. Na kwa maana hiyo basi, ndani ya misa takatifu tunakuwa tunayo mambo mengi ya kiliturujia, ya kiroho na hata ya kuonyana na kuelekezana. Ndio maana tunaanza misa takatifu kwa kualika Utatu Mtakatifu ambao ni Mungu mmoja kwa njia ya jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maanake tunapoanza adhimisho letu la misa takatifu tunaanza kwa ishara ya msalaba. Baada ya hapo tunaendelea vivyo hivyo mpaka tunapokuja kumaliza tena wakati wa kutoa baraka kuu ya misa takatifu. Wengine wanazoea kuita baraka ya mwisho, lakini kiliturujia sio baraka ya mwisho, inaitwa baraka kuu ya misa takatifu. Ndipo ambapo tunafunga tena kwa ishara ya msalaba ile ile, yaani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Natumai ya kwamba umepata ufafanuzi wa kina toka kwa Padre Donasius Chilongani wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma ni mara ngapi tupige ishara ya msalaba. Na kumbe basi, kila tunapoenda kushiriki adhimisho la misa takatifu tunapaswa kupiga ishara ya msalaba mara mbili pekee, yaani mwanzoni mwa misa na baada ya misa. Hapa namaanisha wakati wa baraka kuu. Wengine wamezoea kuita baraka ya mwisho. Na ndiyo kusema wakati mwingine wowote tunapofanya hivyo katika misa takatifu haipaswi na wala si lazima, bali ni mapenzi yetu tu. Lakini tuelewe tu ya kwamba yapo nje ya liturujia. Na hii ndiyo maana ya kufanya ishara ya msalaba. Kwa kutumia mkono wa kulia tunapaswa kugusa paji la uso huku tukisema kwa jina la Baba. Halafu katikati, lakini iwe sehemu ya juu kidogo ya kitovu, tunapaswa kusema na la Mwana. Bega la kushoto juu tunapaswa kusema neno na la Roho. Na kisha bega la kulia juu Basi tuseme mtakatifu. Kisha tuhitimishe kwa kufunga mikono yetu tukitamka amina. Kumbe basi tuseme kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nitumie nafasi hii kumshukuru Padre Donasius Martin Chilongani kwa kutupa ufafanuzi juu ya ishara ya msalaba. Lakini pia nikushukuru sana wewe uliyetufuatilia kuanzia mwanzo hadi sasa, tukiamini ya kwamba umepata kitu kikubwa sana juu ya imani yetu Katoliki. Asante pia kwa mzalishaji wa kipindi hiki Nemes Victor Michael. Na hadi wakati mwingine, sisi ni watangazaji wako Rose James Kipeleka na Jennifer Joseph Nkulula. Usiache kumtumia ndugu, jamaa na hata rafiki, lakini pia subscribe, like na kucomment. Na ikiwa una swali waweza kuuliza, nasi tutakuletea majibu kupitia chaneli yetu pendwa ya I Am Catholic. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Tushirikishane tone la upendo. Tone la
Wana viumbe vyote vilivyoumbwa nawe, vinakutukuza kwa haki,